Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Niko poa sana. Kwa hiyo kuna event hapa katikati katikati, nimesikia tetesi tetesi fulani hivi, kuna event fulani hivi inafanyika tarehe 7. Unaweza kuniambia una hizo taarifa?
Ya, taarifa zipo na tumejiandaa vya kutosha. Kuna event hapo tarehe 7 ya Bites and Vibes imeandaliwa na Daruso kwa ST, itafanyika JKT Mbweni.
Sasa uko JKT Mbweni, tuambie kuna nini, yani nini kinafanyika, kuna matukio gani eh? Maana watu tunashangaa mambo yanasikika huko nje mengi.
Kubwa zaidi kutakuwa kuna ni it's like a refreshment day. So kwamba watu watakuja pale kwa ajili ya kupata burudani na kupata hizo refreshments, mambo ya bites, pia kutakuwepo na vyakula mbalimbali, lakini pia kutakuwepo na michezo ambapo kutakuwa kuna volleyball, beach soccer kwa wale wanaopenda. Pia itakuwepo na swimming competition ambaye atakuwa anapenda, na utakuwa pia na live band, yani muziki laini fulani hivi, yani si unajua tena.
Kwa hiyo wale watu wa Arusha wale ambao wanasema mambo ya kupiga toloo, kuogelea pale beach soccer. Sasa wewe utuambie unaenda kucheza nini eh? Utuambie unaenda kucheza nini, utacheza mchezo gani ama utatufanyia pale live band?
Bwana, mimi kubwa zaidi ambayo nimejipanga, mimi napenda sana soka yani. Kwa hiyo mimi nimejipanga sana na kwenye beach soccer na volleyball. Kule ndo mambo yangu. Kuogelea kidogo, mimi sio samaki.
Kwa hiyo kuogelea sio samaki. Kwa hiyo ukiachana na hayo mambo, wewe kwa hiyo talanta yako ni soka na volleyball ama kuna talanta nyingine utatuonyesha kule?
Kubwa zaidi watu wajiandae na surprise. Huwezi jua. Mtu akashangaa pale unaletewa labda kuna mtu anaenda kufanya kitu fulani afu mjue labda amekuja na mask ni afu unashangaa. Anyway, nisizungumze sana lakini wajiandae labda inawezekana ukawa kuna surprise.
Kwa hiyo sasa tukiwa tunaenda kule kuna kiingilio chochote tunahitaji? Unajua mambo ni kupasha pasha kujiandaa.
Kwa gharama ya shilingi 10,000 tu. Yaani unapata vitu vyote ambavyo vinazungumzwa hapo, ambapo kutakuwa kuna hiyo usafiri wa kwenda na kurudi, go and return, ambapo meeting point itakuwa ni hapa hapa kwa ST, lakini pia kutapata kuburudika hizo burudani ambazo tumezitaja hapo na hiyo michezo kama vile volleyball, mpira wa miguu, beach soccer, lakini pia hizo live band pamoja na vyakula na vinywaji.
10,000 tu, yani 10,000 mtu anapata hivyo vyote. Kwa hiyo kuna kodi yoyote watu wanatakiwa watokeleze fulani hivi, unajua mambo ya kodi hawa wanaona vyuo bana.
Hapo kikubwa tu kwa wale ambao wanapenda michezo, manake akishapiga kodi yake nini anaanza kabisa labda na kibegi tu simple, akabeba labda nguo zake za kuogelea au labda za kucheza nini hivyo yani, si unajua tena. Yani
Kwa hiyo unawaambiaje watu wasipange kukosa, maana matukio ni ya moto?
Mimi nawaambia kwamba kwa ambao watabahatika kwenda hawatojutia muda wao yani. Watu wataenjoy, watafurahi. Kwa sababu limewekwa maalum kwa sababu semester yenyewe tunafahamu ilivyokuwa ni ngumu, mambo ni mengi. Ukiangalia huku watu wako ST, kozi za science nini kidogo mambo ni changamoto, lakini unaamua tu kutenga siku moja. Yaani unajua chuo ilivyo, hakuna siku utaambiwa labda leo nenda kale bata ukafanye nini. Ila wewe mwenyewe tu ukishaona bwana kuna muda fulani umetengwa, ukishaumisi tu huwezi kurudi nyuma. Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo yani hiyo moment ni moment ambayo mtu hatakiwi kuikosa kabisa.
E bwana, umesikia. Hii sio ya kukosa. Usipange kukosa. Ni tarehe 7 mwezi wa 12 2024 tunakuwa na Bites and Vibe imeandaliwa na Ndaki ya Tehama. Wewe unapangaje kukosa? Mimi sitakosa, nitakuwepo. Jiandae sasa upate tiketi yako katika Ndaki ya Tehama. Ni mimi hapa mtangazaji wenu Virginia Malak.